YouTube ni moja kati ya platform ambazo zinaheshimika sana hapa Tanzania, haswa kwa wasanii wanapoachia video zao au audio zao, basi kitu cha kwanza ambacho atakwambia bonyeza linki kwenye bio itakupeleka YouTube. Sasa hivi YouTube ndio imekuwa sehemu ambayo wasanii kidogo wanapata hata shilingi 2-3 pia katika kuendesha maisha yao ya muziki kwa ujumla. Na leo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 tumekuandalia rekodi ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba kwenye platform ya YouTube. Unajua Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wana viewers wengi sana YouTube, wana subscribers wengi, lakini pia hata wanapoweka kazi zao basi mara nyingi zinapata viewers wengi ukitofautisha na wasanii wengine ambao kiukweli kabisa tukizungumzia wasanii ambao wanapata viewers wengi tutazungumzia Diamond, Harmonize, tutamzungumzia Rayvanny, Alikiba, tuseme wasanii kina Nandy, kina Vanessa Mdee, ndio wasanii ambao wana viewers wengi sana kwenye platform ya YouTube. Lakini leo hii tuko tuna deal na videos za Alikiba ambazo zimepata viewers wengi zaidi kwenye platform ya YouTube. Kabla ya kuanza kucount top 10 videos za Alikiba zenye viewers wengi YouTube, nikukumbusha wewe mfuatiliaji wa Rick Media na mtazamaji wa Rick Media pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, bonyeza subscribe, lakini pia baada ya kusubscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga na kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Video inayoshika namba 10 kwenye top 10 videos za Alikiba zenye viewers wengi kwenye platform ya YouTube ni video ya wimbo wa Maumivu Per Day. Hii iliongozwa na Francis Agano Mbuya, location ikiwa ni nchini Ufaransa. Video iliachiwa Novemba 29 mwaka 2018, ina likes 28,000 na dislikes zikiwa 2800. Viewers mpaka sasa ni zaidi ya milioni 3,052,766. Lakini ukiangalia kwenye upande wa comment ni zaidi ya comment 5500. Kifupi hii ngoma iliachiwa ilikuwa ni bonus track na iliachiwa siku ya birthday ya Alikiba na alitoa kama zawadi tu kwa watu wake katika siku yake ya mfanano wa tarehe pamoja na mwezi wa kuzaliwa. Location kama nilivyokuambia ilifanyiwa nchini Ufaransa na ni moja kati ya videos nzuri sana za Alikiba ambazo zilitoka mwaka jana, mwaka 2018. Video inayoshika namba 9 kati ya zile top 10 videos za Alikiba ambazo zinafanya vizuri kwenye platform ya YouTube ni ngoma inayokwenda kwa jina la Mwambie Sina. Hii ni single ya kwanza kabisa kutoka kwenye record label ya Kings Music. Ngoma hii ya Mwambie Sina ilikuwa inawashirikisha wasanii mbalimbali kutoka Kings Music akiwemo Alikiba, Abdukiba, Chidi, K Tuga na Kili. Mwambie Sina ni wimbo wa kwanza kutoka Kings Music record label inayomilikiwa na Alikiba. Mpaka sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 3,400,000 kwenye platform ya YouTube, likes zikiwa 38,000, dislikes zikiwa ni 2700, comments zikiwa ni 8400. Video iliongozwa na Hanscana na iliachiwa Oktoba 5 mwaka 2018. Hii ndo video ya kwanza kutoka Kings Music, yani wasanii wa Kings Music walitambulishwa kupitia video ya wimbo huu unaokwenda kwa jina la Mwambie Sina. Video inayoshika namba 7 kwenye zile top 10 videos za Alikiba ambazo zinafanya vizuri kwenye platform ya YouTube ni ngoma inayokwenda kwa jina la Kadogo. Kadogo ni latest song ya Alikiba, imeachiwa mwishoni mwa mwaka 2018, ilikuwa ni Disemba 14. Mpaka sasa video hiyo ina watazamaji zaidi ya milioni 3,600,000 kwenye mtandao wa YouTube, huku ikiwa na likes 50,000, dislikes zikiwa ni 3,100 na comments zikiwa zaidi ya 12,000. Iliongozwa na Calvin Bosco JR kutoka nchini Kenya, ambaye sasa hivi tunaona anafanya sana kazi na Alikiba. Hata kuna baadhi ya picha pamoja na videos mbalimbali anaonekana yupo na timu nzima ya Alikiba huko nchini Oman. So kuna pengine Alikiba kapata kitu fulani kizuri kutoka kwa Kevin Bosco JR na anatamani kuendelea kufanya naye kazi. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao akiamua kufanya kazi na wewe basi hawezi kufanya kazi na wewe moja then akaondoka. Tumeona ameshafanya hivyo kwa Abidadi, amerekodi ngoma nyingi, kwa Man Water amerekodi ngoma nyingi, na sasa hivi yupo kwa Mocco Genius kwenye upande wa audio production. Lakini hapo awali Alikiba alikuwa anafanya sana kazi na Meji Alabi kutoka nchini Nigeria, lakini sasa hivi amehamia zaidi kwa Kelvin Bosco JR. Pengine Alikiba kaona kitu kizuri zaidi kutoka kwa Calvin Bosco JR. Video inayoshika namba 6 ni video ya ngoma inayokwenda kwa jina la Lupela. Hii ni video ya Alikiba. Wimbo wa Alikiba ulikwenda kwa jina la Lupela. Ni miaka mitatu imepita toka Alikiba aachie video ya wimbo huo wa Lupela, wimbo uliokuwa na theme ya tembo kipindi Alikiba alikuwa ni amepewa ubalozi wa Tembo Tanzania. Mpaka sasa una viewers zaidi ya milioni 3,800,000 kwenye platform ya YouTube, huku ukiwa na likes zaidi ya 23,000, lakini upande wa dislikes zikiwa ni zaidi ya 2400 na comments zikiwa ni zaidi ya 3,000. Hii video ya Lupela ukiangalia vizuri ni kipindi ambacho Alikiba alikuwa ni balozi wa WildAid, walikuwa katika mchakato wa kupinga mauaji dhidi ya tembo. So Alikiba akawa amepata dili hilo, na tunaona katika video hii yule mdada alikuwa amevaa mavazi fulani hivi anaonekana kama tembo. Ni moja kati ya videos ambazo zilikuwa viral sana, kuna watu walikosoa, lakini mwisho siku Alikiba alifanikiwa kukipeleka kile kitu ambacho yeye alitaka kukipeleka kwenye jamii. Video inayoshika namba 5 katika zile top 10 videos za Alikiba zenye watazamaji wengi zaidi kwenye platform ya YouTube ni video ya wimbo wa Mvumo wa Radi. Video iliachiwa mnamo Mei 2018, tarehe 11, iliongozwa na Meja Labi kutoka nchini Nigeria, audio ikiwa imetayarishwa na Man Water kutoka studio za Combination Sound. Mpaka sasa una viewers zaidi ya milioni 4,200,000 kwenye platform ya YouTube, huku ukiwa na dislikes 54,000 na dislikes zikiwa 4,500, lakini kwenye upande wa comments zikiwa ni zaidi ya 12,000. Video hii ilitoka sambamba na utambulisho wa bidhaa mpya ya energy drink ya Alikiba inayokwenda kwa jina la Alikiba Mofire. Hii ni product mpya ya Alikiba, mpaka sasa ipo sokoni na iliweza kutambulishwa kupitia wimbo huu wa Mvumo wa Radi. Ukiangalia hata kwenye video Mofire inaonekana pale. So ni video ambayo imeandika historia kwenye maisha ya Alikiba, na watu walikosoa, akasema nini Alikiba sasa hivi anaimba sana bolingo na nini na nini na nini, lakini mwisho siku watu wametazama bana video mpaka sasa hivi na viewers wengi kama hao zaidi ya milioni 4. So unaona kabisa kwamba watu wameitazama video na tunashukuru Mungu kuona Alikiba, wasanii wetu kwa pamoja wanajaribu kuleta product zao, wana namna ambavyo wanazitambulisha sasa hivi product zao, kwa sababu msanii ni platform kubwa sana, anaweza akatumia jina lake katika kuhakikisha kwamba product yake inasambaa zaidi mtaani. Video inayoshika namba 4 katika zile video ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba ni ngoma inayokwenda kwa jina la Kajiandae akiwa na Ommy Dimpozi. Hii ni ngoma ya Alikiba akiwa na Ommy Dimpozi, ni ngoma ya pamoja. Yes, hii ni kolabo ya pili ya Alikiba na Ommy Dimpozi, ukiachilia mbali ile Nainai ambayo ilimtambulisha Ommy Dimpozi kwenye ramani ya muziki hapa Tanzania. Iliachiwa mwaka 2016. Kajiandae iliongozwa na Meji Alabi kutoka nchini Nigeria. Mpaka sasa ina viewers zaidi ya milioni 5,100,000, likes zikiwa ni zaidi ya 24,000 na dislikes zikiwa ni zaidi ya 2300, comment zikiwa ni zaidi ya 2900. Kajiandae ni ngoma ya pili Alikiba amekutana na Ommy Dimpozi, ukiachana ile Nainai ambayo ni kweli kabisa, ni dhahiri kabisa kwamba Nainai ndiyo ngoma ambayo ilimtambulisha Ommy Dimpozi katika ramani ya muziki hapa Tanzania. Video inayoshika namba 3 ni video ya ngoma inayokwenda kwa jina la Chekecha Cheketua. By the way, ni moja kati ya ngoma nzuri sana kutoka kwa Alikiba. Meja Labi ndio alihusika kwenye kushuti video hii huko nchini Afrika Kusini. Mpaka sasa video ina viewers zaidi ya milioni 7 kwenye platform ya YouTube, likes zikiwa ni 25,000, dislikes zikiwa 2800 na comments zikiwa zaidi ya 2900 K, yani nikimaanisha kwamba 2900, by the way bwana, sio 2900 K, ni 2900, usipagawe wewe. Video inayoshika namba 3 katika zile video ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba ni ngoma inayokwenda kwa jina la Aje. Aje ni moja kati ya nyimbo bora kutoka kwa Alikiba. Video ilitoka mwaka 2016 mnamo mwezi wa 5, mpaka sasa umetazamwa na watu zaidi ya milioni 8,400,000, likes zikiwa 43,000 na dislikes zikiwa zaidi ya 3300, huku ukiwa na comments zaidi ya 5700. Video ilitayarishwa na Meji Alabi kutoka nchini Afrika, kutoka nchini Nigeria, so Afrika Kusini, Nigeria. Meji Alabi tunamuona ametokea kwenye video nyingi sana za Alikiba, katika kushuti video nyingi za Alikiba, lakini sasa hivi Alikiba yupo kwa Kevin Bosco JR kutoka nchini Kenya. Video inayoshika namba 2 katika zile videos ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba ni ngoma inayokwenda kwa jina la Nagharamia akiwa na msanii wa muziki wa dansi Tanzania anayefahamika kwa jina la Christian Bella. Yes, hii ni moja kati ya video iliyotazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba. Video iliachiwa mwaka 2015 Disemba, mpaka sasa video hiyo imetazamwa mara zaidi ya milioni 9,200,000, ina likes zaidi ya 32,000, dislikes zikiwa ni zaidi ya 2900, Video Queen alikuwa ni Tanasha ambaye leo hii ndiyo mpenzi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa hivi ni Mrs Diamond Platnumz. Hey, yeah. Nagharamia bana ni moja kati ya videos ambazo baada ya Diamond Platnumz kuanza kudate na Tanasha ndio ilianza kuongelewa zaidi, na naamini ilichangia kuongeza viewers kwa sababu watu walivyoambiwa kwamba jamani, Diamond sasa hivi ana date na aliyekuwa video vixen kwenye video ya Alikiba akiwa na Christian Bella na kwenye video ya wimbo ya Nagharamia. So watu wakaanza kuiangalia sana. Naamini pia ilichangia sana watu kwenda kuiangalia video hii. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, Tanasha ameshatajwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Alikiba. Jamani, Alikiba na Diamond sijui wanakwama wapi, kwa sababu ni watu ambao wanaingiliana. Tunamuona Alikiba, Diamond alishaanza kudate na Jokate ambaye sasa hivi ni DC. Alikiba akaja kurithi, akaingia kwa Jokate akadate naye. Tumeona sasa hivi Tanasha alitajwa kudate na Alikiba. Sasa hivi Diamond Platnumz kajivutia zake na anategemea kufunga naye ndoa so soon. Mambo ni mengi sana, muda mchache. Bana, video ya mwisho kabisa ambayo ndo top, yani ile video ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform ya Alikiba kwenye mtandao wa YouTube ni ngoma inakwenda kwa jina la Mwana Mwana Dar es Salaam. Alikiba. Huu ndio wimbo uliotazamwa mara nyingi zaidi kwenye akaunti ya YouTube ya Alikiba. Imeshatazamwa zaidi ya mara milioni 17. Video hii iliongozwa na Godfather huko nchini Afrika Kusini. Hii ndio ilikuwa comeback ya Alikiba baada ya kukaa kimya kwa zaidi ya miaka miwili. Mpaka sasa ina likes zaidi ya 53,000, lakini dislikes zikiwa zaidi ya 4,700 na comments zikiwa zaidi ya 5,400. Unapozungumzia ile topest video ambayo imepata viewers wengi zaidi kwenye akaunti ya Alikiba kwenye mtandao wa YouTube, basi Mwana ndiyo utakayoitaja. Usishangae nimeanza juu, nimekuja chini, au nimeanza chini nimeenda juu. Huo ndio taratibu, lakini Mwana ndiyo video ambayo imetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba, na ndio inafunga kurasa kati ya zile videos ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba. I hope utakuwa umeenjoy sana, au sio? Umeweza kufahamu top 10 videos ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform ya YouTube kwenye akaunti ya Alikiba. I hope utakuwa umeenjoy sana, na pia nakuandalia vitu vingi sana. Kwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, kwa mwanafamilia wa Rick Media. Kwani kusubscribe kuna shida gani bana? Mbona unakuwa mtata? Subscribe tu hapo, kisha subscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini ukishafanya hivyo hakikisha pia una share pia na marafiki zako kuhusiana na Rick Media, au sio? Utakuwa umetisha zaidi. Lakini kukumbushe, unaweza kutufollow pia katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ. Unaweza kulike page yetu hapo. Kwa wale wa Twitter wa uzunguni wakishua, Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. My name is Ricky Kisalala San, and then I'm out.